Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida, kwenye Twitter utatupata @KBC Channel 1, @NancyOkware. Tupe maoni yako kuhusiana na taarifa ambazo tunakupeperushia, na vilevile utupe tu maoni yako ama ujumbe wako kwa mama mzazi, ukikumbuka ya kwamba leo hii tunaadhimisha siku ya kina mama. Na basi mtazamaji, tunaanza tuna taarifa kuhusu elimu ambapo shule zitafunguliwa tena hapo kesho, huku wazazi wakilalamikia hali ngumu ya kiuchumi iliyoletwa na janga la COVID-19, huku baadhi yao wakitoa wito kwa serikali itafute njia za kuwasaidia wazazi walioathiriwa zaidi na janga hilo. Wengine wanahofia usalama wa wanafunzi huku nchi hii ikiendelea kunakili visa zaidi vya maambukizi ya COVID-19. Safina Achieng Ouma anatueleza zaidi.
We shall open on Monday the 10th, as was decided by a large group of education stakeholders.
Tangazo hili la waziri wa elimu George Magoha lililothibitisha kwamba tarehe ya kufunguliwa tena shule haitabadilishwa lilipokewa kwa hisia mbalimbali. Wazazi wengi walitumai kwamba tarehe za kufunguliwa tena kwa shule zingebadilishwa kwa sababu kaunti za Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos na Kajiado zilikuwa zimefungwa katika juhudi za kukabiliana na msambao wa virusi vya COVID-19. Lakini tangazo hilo la Wizara ya Elimu lililotolewa siku 6 baada ya kaunti hizo kufunguliwa liliwafanya wazazi na walezi kufanya hekaheka za mwisho za kuandaa watoto wao kwa ufunguzi wa shule. Katika duka moja ya sare za nguo iliyoko barabara ya River Road jijini Nairobi, Nicholas Kilonzo ameandamana na mkewe kuwanunulia wanao wawili vifaa vya shule. Anasema wazazi wengi hawakuwa wamejiandaa kuwarejesha watoto wao shuleni, lakini hawana la kufanya ila tu kusalimu amri.
Wazazi hatuko ready kurudisha watoto shuleni, lakini tunafosiwa na hali ya maisha. Juu utawacha mtoto wako hajarudi shuleni juu hauna namna, unatafuta njia lolote juu chini uhakikishe amerudi shuleni aendelee na masomo.
Wazazi pia wamelazimika kuvumilia hali ngumu ya kiuchumi iliyoletwa na janga la COVID-19 ambalo limesababisha kupanda kwa bei za bidhaa.
Bei za hizi uniforms ziko ghali sana, lakini hatuna lingine kulingana na hali ya maisha, juu pia mwenye duka mpaka alipe ushuru na mpaka meet the standards zile zinatakikana.
Wanatoa wito kwa serikali na wakuu wa shule kuwajali wazazi ambao mapato yao yameathiriwa na janga la COVID-19.
COVID imeni affect sana sababu ile kazi nafanya kama vile kulikuwa kumefungwa tuliathirika. Ile kazi tunafanya ni ya kutoka nje ya Nairobi, lakini imetuadhiri sana.
Tunaomba tu government itusaidie tu, yani si walimu wasifukuze watoto. At least ile ameenda nayo kidogo, hata 2 weeks ama 1 month, tuone vile tutamaliza hiyo school fees.
Shule zitafunguliwa kuanzia kesho, hata ingawa wazazi wana hisia tofauti kuhusu usalama wa wanafunzi, huku nchi ikiendelea kunakili visa zaidi vya COVID-19.
Nilikuwa mmoja wao wa kusema shule zisifungulie sababu hata tukiona bado COVID iko juu, tunaona country zingine watu wanakufa. Unajua ukiwa mzazi unaogopa hata wewe, sababu hujui shule imeprepare aje, kuna maji, kuna sanitizer ama sijui inalingana na shule vile imeprepare.
Kila kitu tuweke kwa Mungu, kwa sababu hata wakikaa pale nje si unaangushana na wengine, wanaenda huku na huku, lakini unaona Mungu ametetea watoto. Lakini sasa wakienda shule, walimu wakitake care waangalie.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.